Msiogope, msiniogope, shika neno langu, shika neno langu, shika neno langu. Biblia soma kila wakati, soma kila wakati, kila saa, kila dakika, soma neno la Mungu, soma neno langu kila saa, kila dakika. Msiniogope, msiniogope, msiogope maneno haya, msiogope maneno haya, msiogope maneno haya. Nitiini mimi, nitiini mimi, nitiini mimi, msiogope, msiogope.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hizi ni nyakati za mwisho, ninashuka kulinyakua kanisa.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni nyakati za mwisho. Huu ni ujio wangu.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Jiandaeni, jiandaeni, jitakaseni kila saa, kila dakika, kila mara.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Jitakaseni, jitakaseni, tubuni, tubuni kila saa, kila mara.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tubuni, tubuni kwa ajili ya familia zenu, tubuni kwa ajili ya waume zenu, tubuni kwa ajili ya wake zenu, tubuni kwa ajili ya taifa hili, tubuni kwa ajili ya
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Zote na milele.
malango ya nchi hii, tubuni kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Amina.
Wamekengeuka, wamekengeuka, wako kuzimu, wanaabudu miungu wengine.
Hebu chukua kile kizuri ambacho umemwandalia Mungu hapo ulipo katika uwepo wake.
Tubuni kwa ajili ya watumishi wangu, niliwachagua mimi mwenyewe, wakaadhibiwa na shetani.
Endelea kumwabudu kupitia sadaka yako.
Tubuni, tubuni na mrejee, tubuni na mrejee, tubuni na mrejee.
Endelea kuunganisha moyo wako na kile ambacho umeandaa kumtolea Bwana usiku wa leo.
Mimi ni Yesu, nimeshuka mahali hapa na nyinyi. Msiniogope.
Usikubali yeyote akutoe katika uwepo wa Mungu.
Kila dakika,
Shangaa kuna mwingine kamwangalia eti unamnunia. Sasa unamnunia ili wewe mwangalie tabasamu bwana. Sasa na uwepo wote huo wa Mungu unanuna kweli, umepoteza muda wako alafu uje mwambie hii. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie tena Mungu kwa makofi na vigelegele. Rudia tena na tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Mungu ana namna yake kila siku. Wengine watasema la, hatujafungua kwa sala. Hebu ulize jirani yako, ulifungua kwa sala leo? Hii sio liturujia, sawa? Na mtaweza kusema hey, tulienda kwenda hatujafungua kwa sala. Ilimpendeza tu Mungu tufanye hivi. Amina. Tusikariri maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tulishawalika uwepo wa Mungu hapa, alikuwepo. Oh, tukaendelea. Amina. Nashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kila mmoja aliyetoa muda wake kufika mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 12. Ni mwisho wa mwaka kwa miaka ya kidunia, lakini mwanzo wa mwaka kwa mwaka wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza leo Majilio. Kwa hiyo tumeanza Majilio kwa namna hii. Tutakutana tena tarehe 7. Lakini kwa kuwa tutakutana, kuna Krismasi, kuna mwaka mpya, naomba nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri ya Krismasi na mwaka mpya. Mbona mnacheka? Sasa nitaonea tena wapi mpaka tarehe 7? Wewe nawatakia sasa hivi. Au wenzangu hamtaki? Kama hamtaki, wanajivai, hamtaki, mimi nawatakia mimi peke yangu, lakini kwa niaba ya wenzangu tunawatakia heri na fanaka ya Krismasi na mwaka mpya. Amina. Tutakutana tarehe 7. Naamini sote Mungu atatuvusha, tutauona mwaka 2024. Mungu ametuandalia mambo mazuri zaidi na zaidi, hasa kwa ajili ya kukutana na yeye kwa njia ya kumfanyia ibada. Amina. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya hii huduma. Mungu aendelee kujitukuza. Mwezi uliopita tuliofanya adhimisho la miaka 2, kuna neno nilisema, naomba nirudie tena. Kuna wengine wanashangaa hapa huo mbona hapajai. Hii huduma au ibada sio ya kila mtu. Mwambie jirani yako sio ya kila mtu. Ina watu ambao Mungu amekusudia atengeneze nao mahusiano kwa njia hii. Kwa hiyo sio ukashangaa mbona wengine ni wale wale au watu waje. Tulia, wakati wa hapa kujaa utafika tu. Amina. Kwa hiyo wewe uliyepata hicho kibali, ng'ang'ana, endelea kuhusiana na Mungu wako. Nisiwapotezee muda, naomba kufahamu ambao toka tumeanza hii huduma hajawahi kuja, leo tu ndo amefika kwa akashiriki na sisi. Hebu nyoosha kidole hapo ulipo jamani. Wow. Jamani, hebu wapigeni makofi. Simameni basi. Mmewaona? Mmeona? Hebu nyosheni vizuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow. Sasa kama unataka baraka, kwa uliyekaa na mgeni hapa, kupatie mkaribisho, mwambie wow, karibu tena tarehe 7. Simuonee wivu sasa, mbona huyu mmemwacha? Huyo hapo kwenye nguzo, huyo hapo. Ehe. Usiogope kumhagi, wewe mhagi, tumwambie wow, karibu tena tarehe 7. Amina. Tuna wageni wetu, karibuni. Wageni wetu karibuni sana. Tunakutana hapa kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo Kufika saa 12:30 alipata dharura ya kwenda Manzese kwa ajili ya kikao kwa maandalizi ya mapadri watakaokuja kufanya mafungo hapa Jumanne. Kwa hiyo ilibidi aondoke, lakini hakuna kilichoharibika. Mungu amekuwa na sisi, tuendelee kumshangilia Mungu zaidi. Amina. Wenzangu, kuna jambo limesahaulika, mnikumbushe. Hakuna. Tusimame tuaibishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tukiingiapo hatarini. Ewe Bikira na mtukufu mwenye baraka. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako usiku wa leo. Wewe ni mwaminifu kwetu kila saa, kila wakati, kila sekunde. Hujawahi kutuacha Bwana. Tunakushukuru kwa uwepo wako, kwa namna ambavyo umetuhudumia. Asante Mungu, hatuna cha kukurudishia. Zaidi sana tunasema asante Bwana. Endelea kupokea sifa za mioyo yetu, e Bwana. Endelea kuunganisha mioyo yetu iungane na wewe, mfalme wa amani. Tunakabidhi safari zetu Mungu uliye hai. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, tunaomba uendelee kutulinda. Achilia damu ya mwanao Yesu Kristo ikatawale katika njia na barabara zote, na hata katika vyombo vya moto ambavyo tunaenda kuvitumia, mfalme wa amani. Kila hila zote za adui Bwana wa mabwana, hakuna ambazo zinaweza kukushinda wewe, kwa maana wewe ni Mungu na ni Bwana wa vita. Na kwa mamlaka ambayo umetujalia Bwana, tunaenda kinyume na kila hila na mipango ya adui juu yetu na juu ya safari zetu na juu ya chochote kilichofanyika mahali hapa. Tunakataa na kuvunja roho zote za visasi dhidi yetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya huduma hii, dhidi ya waratibishaji, dhidi ya kila mmoja anayehusika mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye njia zote, barabara zote na vyombo vyote vya moto, hata katika familia zetu tunazoendea, tunaachilia damu ya Yesu na kila ambacho Mungu umeachilia ndani yetu, tukaendelee kuishi katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba tukiamini na kushukuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna jambo moja nimesahau. Takuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wale ambao wanaendelea kutuwezesha kukutana mahali hapa. Kuna ambao waliweka ahadi, waliweka nadhiri ya kumtolea Mungu kila mwezi. Mungu anaendelea kuwagusa, anaendelea kuwabariki, na sisi tunaombea kila uchao. Mungu azidi kuwabariki. Na ulioko mahali hapa, kwa wale wageni, ukiwiwa kusapoti huduma kwa kiasi chochote, kwa namna yoyote, wakati wengine wanatawanyika, unaweza kutuona. Mungu awabariki, twende kwa amani.